Mikasa hapa kwenye VVIP birthday party ya mkali wenu, na kwa taarifa ambazo tumezipata, Bibi Latifa hapa, kumbe bwana ndiye aliyekuaga mpenzi halali kabisa wa mkali wenu, na yeye ndo alimtoa mjini bana. Akatuambie ukweli kwenye hili. Habari ya yeye Tifa?
Salama kwa majina mzima, kwa majina yanaenda.
Mzima, mambo yanaenda. Dada mtu, habari ya yeye?
Safi, niko poa.
Uko poa? Latifa, hebu tuelezee hizi habari zina ukweli kiasi gani kuhusu na penzi lako wewe na mkali wenu?
Kweli ex anuniwi cha kwanza, na lazima kama mkiachana kwa amani haina shida kabisa. Kweli alikuwa mpenzi wangu alivyotoka tu huko, mimi ndo wa kwanza kumpokea mjini hapa.
Acha bana.
Na nilishika pia mimba yake.
Wewe huyo mkali wenu,
Nika huyo mkali wenu unaujua wewe.
mbona mkali wenu hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na wewe huko nyuma? Alikuwa anataja tu mambo yake mengine mpaka ameoa. Wewe ulikuwa wapi?
Dunia ina siri, kuna watu ambao waliomzunguka wanajua hilo, mdogo wangu anajua hilo, kila mtu anajua hilo.
Bana.
Na nilishika mimba yake ile nikatoa, tunajua mambo ya mkali wenu. Nikatoa na mimi hapa ndo nilompokea.
Mahusiano yenu yalikaa kwa muda gani?
Miaka 5.
Bwana.
Miaka 5.
Sawa sawa.
Ex anuniwi, mimi kanialika siku 3 nyuma. Lakini nimeona ni kawaida kuja, sio shida wala nini. Ndio maana nimetoka nimekuja kwenye shughuli yake.
Wewe ni wivu sasa hivi mkali wenu ameoa, yupo kwenye ndoa.
Sioni wivu, ni kitu cha kawaida. Kwani kuachika ajabu? Kuachika sio ajabu, ni kitu cha kawaida. Mimi nilikuwepo na mahusiano nyuma miaka 5 na sijaolewa. Ikawezekana ikaolewa juzi juzi na akaachika. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Bana.
Huenda hapo kwenye mahusiano yenu watu wakawa na ukakasi. Wewe na mkali wenu nani ambaye alianza kumtongoza mwenzake kipindi hiko?
Mkali wenu, ye maisha alikuwepo ana. Ndugu zangu wote wanajua. Na ndugu zangu walinipambania kweli kusema niachane na ule mwanaume. Lakini mimi nikasielewi. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nilimuhitaji na nilimpenda kutoka moyoni.
Miaka 5 mmeishi pasi na ndoa hivi hapa, hamjawahi kuzungumza lolote kwamba mnaweza kuja kuoana siku za mbeleni?
Hapana, ndoa ni baraka, haikuwepo tu ndoa.
Na jinsi ambavyo mkali wenu ulivyokuwa unamuona mnaishi, ulikuwa unahisi kwamba ipo siku atakuja kunioa au kwa sababu hali yake ilikuwa ngumu?
Kiubinadamu kuhisi kupo, lakini haikuwa riski. Sababu kama kunioa angenioa, nimebeba mimba 2.
Ulikuwa unampenda kiasi gani?
Sana sana.
Akitaka mrudiane,
Hapa na sasa kashaoa, sasa karibu ndoa watu nyuma. Akitokea mwingine, mimi nipo tayari kuolewa, maana maisha nao magumu sasa hivi.
anaruhusiwa kuongeza mke yule.
Kwa yule hapana. Hali yake yenyewe ngumu kwa kweli, hapana.
Acha bana.
Hapana.
Watu watakuwa wanajiuliza mkali wenu alivyo mrefu vile na wewe ulivyo mfupi hivyo, mlikuwa mnaishi vipi hiyo miaka 5 Latifa?
Mbona tunaishi, kwani watu wanaangalia ufupi? Basi wangekuwa wanaona wanene kwa wanene, membamba kwa membamba. Hivyo vitu vingine ni nyuma tu. Na nimeishi naye miaka 5 bila shida yoyote.
Au sio?
Alishawahi kukutambulisha labda kwa ndugu zake, wazazi, familia kwa ujumla?
Ndugu zake wananijua miaka 5, ndugu wasinijue? Miaka 5 kweli wananijua.
Sawa sawa.
Wazazi wake?
Wananijua vizuri.
Siku ambayo ile ambayo siku ya kwanza mnakwenda kwa wazazi, hapakuwa pingamizi lolote juu yako?
Mawifi tu ndo alileta leta midomo, lakini mama yake, ndugu zake wengine hawakuwa na shida. Na baada hapo walinielewa.
Sawa sawa. Si ndio? Mahusiano yako yapoje kwa sasa?
Nipo nipo tu. Sema ikitokea kama nimesikia Diamond kaoa. Ila kama kweli hajaoa, kama kweli ile mambo ya mitandao, mimi nipo tayari ndoa ya pili.
Bana. Wewe.
Uolewe na Diamond.
Nipo tayari mwenzangu anisiri, sitaki mkaja wa bibi wala mkaja wa babu wala nini. Hata mstaafu.
We Latifa Diamond?
Huyo huyo.
Yaani kwa mkali wenu kuwa mke wa pili umekataa, ila kwa Diamond upo tayari kuolewa.
Diamond nakubali mwenzangu. Mkali wenu hapana.
Diamond amemoa Zuchu, ujue tunasikia hivyo.
Hata sasa kwani si Muislamu ule, sina bure. Au anaitwa Jaki.
Nasibu wewe.
Sasa ndoa ya pili mimi nakubali. Bila mahali, sitaki hata shilingi 100.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Kwa ufupi tutakuwa sasa hivi tukisema Latifa yupo kwenye penzi na
Diamond. Diamond.
unampenda kweli wewe?
Nampenda sasa, simpenda kwa hiyo kuna mtu ambaye atokea hapa Diamond amtongoza atamkataa. Mimi namkubali.
Ile siku ambayo umesikia kwamba Diamond anamuoa Zuchu, ulijisikiaje?
Kwa Kusema kweli nilijisikia vibaya, nitamani kama niwe mimi. Ila tu ndio hivyo, nifanyaje? Lakini hata hivyo haina shida, ndoa si nne. Hata ndoa ya pili sawa.
Sasa kama ingekuwa hairuhusiwi Diamond kumuoa mke mwingine, pale kuna Zuchu, hapa kuna wewe, unahisi alipaswaje wapi? Pale alipo sasa hivi au alipaswaje kwako?
Hata kwangu angekuja poa tu. Yaani hapa nipo tayari hadi kama ingekuwa ndo dini hairuhusu hata wa nje mimi poa.
Kwani kwa Zuchu unahisi amekosea?
Hamna hajakosea, sema yuko tayari, yani Zuchu ajiandae kama ikitokea mimi bahati, mimi mke wa pili nakaa.
Kuna namna yote ambayo unahisi Zuchu amekuzidi kitu fulani hivi kama mwanamke mwenzako?
Hakuna alichonizidi.
Wewe Latifa wewe.
Hakuna alichonizidi, riziki tu.
Mzanzibari yule.
Hata kama hamna alichonizidi.
Utaweza kumpa kama Diamond anavyopewa kwa Zuchu?
Vyote, kwani kitu gani cha ajabu? Vyote.
Vya Zanzibari vile vimakarafu karafu fulani utaweza?
Umo umo tutaingia tu.
Si ndio? Diamond yuko Ulaya sasa hivi, hebu zungumza naye basi ajue kwamba Tanzania kuna Latifa anampenda.
Yuko Ulaya?
Apiga show Manchester leo.
Diamond kokote ulipo. Kama upo tayari baba, kuna ndoa ya pili, ya tatu, ya nne, kama imeshindikana hata ya tano ya nje, mimi nipo tayari.
Bana.
Bila hata shilingi 100. Sitaki mkaja wa bibi, wa babu, wala wa dada, wala wa nani. Hata msaafu tu.
Diamond Platnumz.
Ila mkali wenu sitaki tena.
Umemkataa. Basi zungumza na Tanzania bwana kuhusiana na kazi zako pia Latifa, tunaona unashiriki kwenye kazi tofauti tofauti za sasa, tunaona kwenye kazi za Joti na baadhi ya watu wengine, na kama nitakuwa niko sahihi upo pia katika kwenye lile kundi la wajukuu wa mama, sio?
Ndio.
Okay, zungumza chochote kwa Tanzania.
Watanzania kama mnanisikia, napenda mnisupport katika kazi zangu, uigizaji wangu, katika mambo yangu huku ya CCM. Kwa hiyo naombeni support yenu kubwa na wategemea nyinyi.
Ndio. Basi kila la kheri mjukuu wa mama.
Amina.
Sina hapo utaweza kushuka hapo.
Nisishuka kwa mbona ni jaji jaji, hata kunioa wewe.
Diamond nitamwachia.
Nitashuka.
Sisi tunataka kuangalia hapa.
Sasa niangalie vipi wakati ndogo wangu yupo hapa?
Mimi nataka niangalie unaweza kushuka hapo.
Huyu ana kitu huyu.
Subiri ashuke tu Latifa, ashuke tu mwenyewe.
Namvunja mguu bwana.
Asante bwana. Ni siku ya kuzaliwa ya mkali wenu, ni VVIP birthday party. Uzuri wa mkali wenu ni kwamba ana washikaji wa kila kona. Comedians wenzake, ma-influencers, wasanii na nini. Lakini pia tuko naye ndugu yetu hapa naye tuzungumza naye mawili matatu atuambie ujio wake, lakini pia atudokeze hiyo tarehe 25 vipi? Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bana, kwanza karibu sana kwenye birthday party ya mkali wenu.
Nimekaribia kabisa, naona watu wamejipanga vizuri.
Ndio.
Yaani watu wamependeza kwa kweli. Naona hata ndugu zangu hapa kina bwana harusi naye akapendeza.
Sasa.
Mkalenda kama suti.
Ndio.
Au tukaivue suti.
Kabisa alifanya hivi.
Hajiamini. Hajiamini mkalenu ila amejitahidi.
Sawa sawa. Kufanya sherehe kama hizi kuna kutanisha sana mastaa, watu mbalimbali kwa pamoja na nini. Huwa mkikutana sana sana huwa mnazungumziaga habari gani?
Sana sana kuboreshana katika content tofauti tofauti. Sababu hapa tunakutana nje off the camera, yani tunakutana lakini story nyingi zinazopigana. Ah, mwanangu huyu umeua ile. Ah, hakuna cha maana tunaambizana huko.
Sawa sawa.
Sasa mwanangu umeua lakini off the camera, yani baada ya party unakaa. Oh, inakuwaje mipango inakuwaje hivi. Kwa hiyo ushauri ni mwingi endapo kwa hakuna nje mambo ya party party na nini. Nje ya party tunakaa tunashauriana bwana vipi jamaa mama wanasemaje hivi. Lakini tukutana kama hapa, oh mwanangu shauri wangu pesa mwanangu wewe hivyo, lakini hakuna cha maana tuzungumze hapa. Ni kuenjoy ya.
Sawa sawa. Imefika hatua akishaongea Ahmed Ally, zile voice zake watu wanasubiri na wewe waone utakuja kufanya nini zaidi kwa sababu umewafurahisha. Haijawahi kutokea siku moja Ahmed Ally akala labda amemind akasema bwana ndugu yangu upepo wangu ujue.
Ahmed Ally yeye ni mtu ambaye kwanza ananisupport sana. Na hata content ninazotengeneza zingine kwa simtumii, nikipost ananiomba hebu nitumie hiyo. Yes, kwa hiyo amekuwa ni mmoja ambaye mimi ananitia moyo kwa sababu unajua mtu ambaye anamgia sauti yake, alafu yeye anaonyesha ile nia kwamba na kusupport. Yeah, kwa hiyo yeye mwenyewe sometimes akaona kote ziko mtandaoni, ananiomba hebu hiyo unayo, nitumie, namtumia. Kuna zingine kabla sijafanya namtumia, nataka nifanye hii, hii imekaje?
Okay.
Ananiruhusu yeye. Kwa hiyo imekuwa amenipa kwanza exposure kubwa, ingawa Simba sipate hela yoyote kutoka kwa Simba, lakini ile kuwa kwenye Simba Na Ahmed Ally anavyonisupport. Nahisi ndio inatosha.
Sasa kwa sababu tuko na wewe hapa, tunatamani kupata kionjo hiyo mechi ya tarehe 25. Nimeona waraka wa Simba wanasema kwamba ikibadilishwa tarehe ya mchezo kutoka tarehe 15 hatutacheza. Natamani tuipate hiyo kwa sauti ya Ahmed Ally.
Mimi kama shabiki kwanza tuachie viongozi kwanza, wao wenyewe ndio wanajua nini kinaendelea.
Ndio.
Lakini sisi hatugomi. Sisi ninavyoona hakuna mgomo wowote. Lakini tutaangalia upepo umekaaje yani. Lakini kwa sasa hivi ukisema hapo ile ya media ile nikisema nifanye mimi siwezi.
Ndio.
Yaani mpaka nimsikie hapo nifanye.
Aifanye.
Kitu kingine, mambo ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ukiangalia interview zake zinacheza kote kote. Kwenye kobi inacheza na kwenye kwa mashine inacheza, kwenye kufundisha inacheza, yani inacheza kote kote. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye mwenye akili sana, anatumia akili sana.
Ndio.
Ya kwenye kuongea. Ndio maana wengi wakiiga kuongea wanafungiwa. Okay, mara fine milioni ngapi? Yaani hivyo. Kwa hiyo hapo samani kidogo nje ya nani?
Ndio.
Juzi niingia mtandaoni nikaona Mwijaku alisema wale usoniana kale.
Anakuja hapo ndio.
Ile mimi alisema Mwijaku kwamba kuna baadhi ya wasanii wa comedy wanajazana.
Ndio.
Kwenye
Matukio ya watu.
lakini hii tukio la comedian, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona maana makomedian walivyoambiwa vile, baadhi ya makomedian hata mimi nilireact. Sasa jambo la comedian la kwetu, mbona hawajaja wengi? Sababu wapo lakini wamekuja kidogo, sio ambao walikuwa. Kwa hiyo hapo sasa ni inakuwa shida kuelewa.
Au mnaanza kujibrandi sasa?
Kwa sababu Mwijaku alisema jamani, swala la Bongo Movie mnajazana kibao.
Ndio.
Sawa, wakaanza kutamaki macomedian. Hapa hii ni comedian, mbona wajaja wengi sasa? Mbona mjaja wengi huku? Yaani comedian was strong, comedian. Mbona mjaja wengi huku?
Sahihi.
Kwa hiyo kama hivi tunamsupport jamaa. Mimi nakaa Buza, nimekuja mpaka huku. Sio jambo dogo. So nimekuja hapa kumsupport mshikaji.
Sawa sawa.
Ila macomedian kama sio Bongo Movie peke yake, no, Bongo Flava. Njoeni. Nyinyi mnaenda wengi.
Sahihi.
Hata macomedian wakisema njoeni, mje wengi.
Sawa sawa.